Wadau wa kutetea haki za kibinadamu wameendeleza harakati za kukabiliana na mila potovu kwa kuimarisha mpango wa miaka 5 wa kuwapa nguvu vijana unaoongozwa na shirika la AMREF Africa. Lengo kuu la mpango huo ni kuwapa vijana sauti katika vita dhidi ya mila potovu kama vile ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za mapema na dhulma za kijinsia. Mpango huo ulioanzishwa mwaka wa 2020 unatekelezwa katika kaunti za Migori, Kajiado, Homa Bay na Siaya.
Mwita, working with the Tunaweza Empowerment Organization, and we've been implementing the Power to Youth project that is spearheaded by AMREF Health Africa in Kenya. That we've seen a number of young people with a focus of adolescent girls and young women getting capacity within the county and also having that courage, a greater movement of young people in Migori County, in Kenya, now saying no to FGM.
Can say is that Power to Youth came as a rescue, especially for Kajiado County, whereby we have a high rate of FGM, child marriage and teenage pregnancies.
Homa Bay County, we are always at the top when it comes to teen pregnancies. So this project came in to help us build our capacity to influence and also ensure that the budgets are speaking to what the people are really going through at the grassroots level.